Ili Zanzibar iweze kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo ni lazima iwe na umeme wa kutosha kwa lengo la kuleta maendeleo nchini. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema uchumi wa Zanzibar utakuwa kwa haraka sana endapo miradi itatekelezwa ipasavyo.
Nimefurahi kuwa hapa leo kwa mara nyingine kushuhudia utiaji wa saini wa mradi huu mkubwa. Bila shaka sote tunakubali kwamba huu utakuwa mradi mkubwa sana. Ni mradi ambao utachukua eneo kubwa kutoka Mpigaduri mpaka karibu na Bwawani. Kwa maana hiyo ni kwamba ukitekelezwa, uchumi wa Zanzibar utakuwa kwa haraka sana.
Aidha, amesema miradi hii mikubwa itabadilisha uchumi wa Zanzibar kwa kiwango kikubwa na kutoa fursa za ajira kwa Wazanzibari.
Niseme tu kwamba wananchi wasidhani kwamba miradi hii haiwahusu. Hapana, miradi hii inawahusu sana. Mradi mkubwa kama huu utahitaji mambo mengi sana. Wageni watakaokuja watahitaji makazi. Tuwe tayari kuchangamkia fursa za kujenga nyumba kwa ajili ya kukodisha. Watahitaji mahoteli ya kukaa, watahitaji vyakula, watahitaji mambo kadha wa kadha. Kwa hivyo mradi kama hii miwili mikubwa ambayo tumeshasaini, sina shaka itabadilisha hali ya maisha ya Wazanzibari kwa kiwango kikubwa.
Naye Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Usafirishaji Rahma Kasim Ali amesema ujenzi wa bandari ya Mpigaduru utaweza kukuza uchumi wa nchi na kuondoa msongamano wa makontena uliopo sasa.
Kutokana na msongamano wa bandari uliokuwepo pale, bandari ilikuwa ndogo, na tukiri kwamba bandari ni ndogo kwa sababu pale ile bandari ilipojengwa matumizi yake ya zamani na sasa hivi ni tofauti. Sasa hivi matumizi yameongezeka sana, uchumi umekuwa kwa wingi, harakati zimekuwa ni nyingi. Kwa hivyo juzi tu pia tumeingia kwenye mkataba wa kuingia kutengeneza master plan pamoja na Waomani kwa ajili ya kwenda kutengeneza bandari nyingine. Lengo ni kuinua uchumi wa Zanzibar pamoja na kupunguza msongamano wa pale bandarini. Hiyo ni kwa upande wa bandari, na tuna matumaini sana uchumi utakuwa kupitia hiyo bandari mpya ambayo inatengenezwa hivi karibuni.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa bandari na hati Mohamed Mahfudh amesema bandari ndio mlango mkuu wa kuongeza mapato nchini, hivyo ujenzi huu utaweza kuleta ufanisi katika kazi zao.
Lakini isitoshe yote haya ni katika efficiency. Sasa zile efficiency na yale vipaumbele lilokuwa wamepewa awali vimetufikisha wapi? Mapato kwa hii miezi miwili tu katika hii nani ya siku 90 tu tuliokuwa tuko pale, mapato yameongezeka almost by 50% ule ulipokuwako. Cost tumeweza kuzi manage uzuri uzuri tu. Matokeo yake ya haya mambo mawili, ndio maana nikawa nasema awali haya yale ya mapato na matumizi ni shughuli za profit and loss account. Huku chini sasa tumeweza kupata faida almost 300% kwa kufanya hivyo tu.
Serikali ya Zanzibar imetia saini hati ya maelewano yani MOU zinazohusiana na mpango mkuu wa upembuzi yakinifu juu ya ujenzi wa bandari shirikishi ya uvuvi katika eneo la Mpigaduri Unguja na bandari ya mkoani Pemba, pamoja na mradi wa ufuaji wa umeme wa nishati ya gesi. Mtazamaji wa Zinjibartv, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe. Safia Hussein, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.